Kiongozi wa Iran aliyechaguliwa, mtoto wa Ayatollah aliyepita, bado Khamenei jina limebakia pale Iran, azungumza rasmi na kuhutubia. Amezungumza mengi sana, lakini kubwa zaidi inaonekana msimamo uko pale pale, uzuiaji wa mfereji wa Hormuz, hakuna kupita meli, hakuna ishu ya makombora iko pale pale.
Hormuz.
Hii inaleta picha gani hasa mchungu kwa kiongozi huyu, lakini na yale ambayo ameyazungumza tuliyashuhudia hivyo jana. Nazungumza pale ilikuwa saa 8 ile 11 anaonyesha bwana, cheki bwana hii 11 11 ile kwa anaonyesha bwana, angalia ndugu yangu, imetoa picha gani kwa aliyozungumza na tunakwenda wapi sasa?
Kama saa 11 hivi. 11. Yes, kwanza ni kwamba ni kweli jana Mojtaba Khamenei amezungumza. Lakini kipindi anazungumza hotuba yake ilikuwa inasomwa na katika chombo cha habari cha taifa cha Iran. Hakuonekana yeye front kuzungumza moja kwa moja, ila waandishi wa habari walikuwa wanaisoma hotuba yake.
Moja kwa moja na
Sasa hii maana yake sasa inakuja kutoa mwelekeo wa taifa
Na wanasema yeye amezungumza kitokea kwenye maandaki
kwenye maandaki. Na unafahamu kwamba Mojtaba Khamenei amejeruhiwa. Kwa sasa amejeruhiwa, kwa hiyo sasa vile vile wanaogopa kumweka hadharani, na hata juzi walijaribu kama kuweka kama ni picha yake pale ambapo kulikuwa kuna kadamnasi ya watu wengi takriban milioni 13 ambao walikuwa wanajaa kumsubiri.
kumweka Ndio
Unafahamu kwamba upande wa pili washasema kwamba watawalenga viongozi wapya na wale ambao wamehusika kuwachagua.
washasema bayana kabisa bwana, sisi kokote.
Sasa ni kweli amezungumza vitu vingi, lakini unaweza kutafsiri kwamba sasa hivi Iran itakuwa inaongozwa katika mtazamo wa radical, mtazamo mkali zaidi na msimamo mkali zaidi kabisa, kwa sababu ukitazama vitu ambavyo amezungumza, cha kwanza ameendelea kupigia msumari kwamba hakuna meli yoyote ambayo itapita kule mlango bahari wa Hormuz.
Okay. Kwa maana yani zaidi ya ule wa kwanza.
Mlango bahari wa Hormuz kwa siku ulikuwa unapitisha zaidi ya meli 148, lakini paka vita imeanza hazipiti zaidi ya meli 5 pale katika mlango bahari wa Hormuz. Na jana hotuba yake kama Supreme Leader, kiongozi mkuu wa nchi, amezungumza kwamba tutaendelea kuhufunga huu mfereji. Na hii maana yake ni nini? Kwanza kuna hoja ya kwanza. Maana yake ni kwamba sasa Iran wanajaribu kutumia nafasi yao ya kijiografia kwenda kudhibiti ushawishi wa kimataifa. Nishawahi kusema hapa kwamba unahitaji kuweza kuwa na kitu ambacho wenzako wanaogopa kutoka kwako.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa na mlango bahari wa Hormuz, maana yake ni kwamba sasa unakuwa na power politics, yani unakuwa na uwezo na ushawishi wa kiusalama, wa kiuchumi na ustawi. Sasa hebu fikiria unafunga mlango bahari wa Hormuz afu dunia nzima huko inalia. Maana ni kwamba Irani wana turufu ya kijiografia. Namna gani kama nchi unaweza kutumia nafasi yako ya kijiografia kuweza kupata na kufikia maslahi yako ya kiuchumi, maslahi yako ya kiusalama. Lakini la pili, Mojtaba Khamenei anasema kwamba zinatakiwa ziondoke military base zote, kambi zile za kijeshi za Marekani ziondoke zote Mashariki ya Kati, anasema. Na kama hazitaondoka tutaendelea kuzilenga na tutazipiga. Lakini anasema Mojtaba Khamenei, kisasi kimeruhusiwa kwa sababu sisi tumechokozwa na kimeruhusiwa.
Kisasi kimeruhusiwa sasa hivi.
Maana ni kwamba sasa anazungumza kwamba kwanza alikuwa na sifu uongozi wa kwanza wa Ayatollah Ruhollah Khomeini na Ayatollah Ali Saidi Khamenei babake, na yeye Mojtaba Khamenei, kwamba namna gani sasa anachukua nafasi akiwa anajua watangulizi wake wameweka legacy kubwa sana katika utawala wa Iran, lakini zaidi sana katika uongozi wa Iran. Kwa sasa anaenda kuendeleza ile misimamo, na vile vile hii inatoa tafsiri kwamba namna gani sasa anaenda kusimamia misingi ya mapinduzi matukufu ya Kiislamu. Tushakuzungumza hapa kwamba mapinduzi ya matukufu ya Kiislamu ya mwaka 1979 ya Iran ambayo yaliongozwa na Ayatollah Ruhollah Khomeini yalileta vitu vya msingi vinne. Cha kwanza ni kwamba Irani iweze kuwa taifa huru. Lakini cha pili, Irani ikabadilika ikawa inaongozwa katika mtazamo wa Shia cleric, katika mtazamo wa Mamura. Ndio maana unasikia kuna hao wanaitwa Assembly of Experts, kwa maana kwamba baraza wa wataalamu ambao wamekuwa wakitoa mwelekeo wa nchi ya Iran. Lakini la tatu sasa, Irani iweze kuendeleza ushawishi wake Mashariki ya Kati. Tunafahamu kihistoria Iran hawa ni wa Persian. Persian ni mojawapo ya himaya kubwa ambayo ishawahi kutawala dunia mpaka Ulaya. Kwa hiyo ni watu ambao wana historia ya kiuongozi na ya kiutawala ndani yao. Lakini vile vile Mojtaba Khamenei anasema kwamba wanahitaji kulipwa fidia. Kwa sababu wameshambuliwa, wanahitaji kulipa nini? Kulipwa fidia kwa zile mali zao zote ambazo zimeharibika. Na kama hawatolipa fidia, wataendelea kuharibu maslahi yote ya Marekani na washirika wao katika eneo la Ghuba. Lakini Mojtaba Khamenei anaendelea kusema kwamba sasa tunaingia kwenye phase nyingine, kwa sababu unajua Lupokela, hiki ambacho wamekifanya Israeli na washirika wao, wamefanya kosa kubwa sana la kimkakati katika kumuua Ayatollah Ali Said Khamenei, baba wa Mojtaba Khamenei, kwa sababu unajua Ali Said Khamenei alitoa fatwa kwamba jamani, sisi Irani hatutaendeleza mpango wa nyuklia.
Okay.
Fatwa maana yake alitoa maamuzi kama as a supreme leader wa nchi ya Iran kwamba sisi kwa sababu ya mtazamo wetu wa Kiislamu hatuwezi kujenga silaha za maangamizi za kwenda kuwaumiza watu wengine. Sasa inashangaza kiongozi Ayatollah Ali Khamenei ambaye alitoa msimamo na alitoa msisitizo wa kutaendeleza mpango wa nyuklia wa Israeli na Marekani wameenda kumuua. Sasa hoja ambayo inakuja ni kwamba watu ambao wanakuja kuchukua nafasi sasa hivi ni watu ambao radical.
Tofauti na wale waliopita.
Of course, kwa sababu msimamo wa Ayatollah Khamenei ulikuwa ni msimamo wa wastani.
Okay.
Tazama. Alikuwa analinda misingi, analinda mapinduzi, lakini alikuwa anaamini kwamba hatuwezi kutengeneza silaha kwa ajili ya kuumiza watu wengine. Sasa fikiria yule mtu ambaye alikuwa anawakataa wamemuua.
Anawakataza.
Anakuja mwanaye ambaye anaonekana anataka kulipa kisasi. Na unafahamu kwamba huyu Mojtaba Khamenei huyu alipigana vita vya Ghuba vya Iraki mwaka 1980 mpaka 88.
Alikuwepo kwenye ile vita ile.
Alikuwepo na ana ushawishi mkubwa kwenye kikosi cha kulinda mapinduzi cha IRGC. Kwa hiyo hawa kina Ali Larijani hawa, tazama, wamekuwa sasa wana msimamo mkali, very radical, ukifananisha na Ayatollah Said Khamenei ambaye kimsingi wamemuua. Sasa hofu ni kwamba kama Mojtaba Khamenei hatakuwa na msimamo wa wastani, maana ni kwamba Mashariki ya Kati haitakalika.
Okay.
Na huu ni mkakati ambao unaitwa sasa tunasema ni determining factor, yani ni kipindi cha kuamua. Yani ndio maana wenyewe wanasema kwamba tunataka tuweze kutoa fundisho, tunataka tuweze kutoa ujumbe, tunataka wapinzani wetu wasirudie tena katika kitu ambacho kimsingi wamekifanya. Lakini tunafahamu Trump aliamuru kuweza kuipiga Fordo, Isfahan na Natanz mwaka jana. Lakini mwaka huu katika maeneo ambayo yalishambuliwa ya Iran yalikuwa vile vile ya Fordo, Isfahan na Natanz. Lakini mpango ule kumbuka haukuharibiwa.
Okay.
Sasa wanapokuja hawa viongozi wapya ambao ni radical, ambao kutazama wameumizwa, yametokea, je, hatuoni kwamba wataendelea kupeleka jihadi na catastrophe Mashariki ya Kati?
Na yale ambayo yametokea yeye.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi kwa hotuba ya Khamenei, sasa kwa sababu hotuba ukisikiza ya kiongozi unaweza kutafsiri mwelekeo.
Ukajua kwamba huyu kiongozi kwa kile ambacho amekizungumza mwelekeo wake ni huu.
Yes,
Kwa hiyo kwa kile alichozungumza unasema tunaweza tukatafsiri mwelekeo.
Upi?
Wana mwelekeo gani?
Mojtaba Khamenei ni kiongozi ambaye ana msimamo mkali sana.
Ndio.
Hana msimamo wastani, ana msimamo mkali sana
Sio wale wa kubembeleza bembeleza.
kabisa, kwa sababu kune kuchambua viongozi, kuna viongozi ambao wanaamini katika mlengo wa kulia, mlengo wa kushoto, wa hafidhina na radical.
Ndio.
Sasa ukimtazama Mojtaba, huyu anaitwa ni radical left.
Ndio.
Ni mtu ambaye ana msimamo mkali wa kulinda na mtu ambaye haamini kwenye compromise.
Bora aliyepita alikuwa na masuala ya diplomasia kidogo.
Bora aliyopita diplomasia kidogo.
Anaingiza hapo abana acheni.
Sasa fikiria kwao, kwa upande wa pili wa Marekani na Israeli, of course wamemuondoa Khamenei, lakini angalia side impact. Na vile vile ni kwamba kifo cha Ayatollah Khamenei kimeenda kusaulisha matatizo yote ya Iran. Tunafahamu Iran walikuwa wamepitia kune mkwamo mkubwa sana wa kiuchumi.
Ndio.
Wakaekewa boycott, wakatengwa, wakaekewa vikwazo, sanction vya kiuchumi, na kimsingi walikuwa hawapati huo usaidizi wa kimataifa.
Vikwazo.
Sasa kifo cha Ayatollah kimewaleta wananchi pamoja.
Sawa, sawa. Ayatollah.
Lakini vile kwa kumalizia hii muhimu katika hili, wametoa hoja tatu ili vita isiweze kuishwa.
Ili vita viweze kuisha, kutamatishwa.
Kuisha.
Maana mara kwanza alikuwa anasema wao ndo wataamua, sio mtu mwingine yoyote.
Wao ndio wataamua.
Wao ndo wataamua kwamba bwana, hii vita sasa sisi basi.
Basi.
Wanasema
Cha kwanza nasema Wanataka wa Iran iachie uhuru wake wa kujiamulia mambo yake wenyewe.
Ndio, moja.
Nafikiri hii ni katika misingi ya mapinduzi ya Kiislamu, uhuru wa taifa kuweza kujiamulia mambo yake, tunaita ile national integrity.
Ndio, kila sawa.
Lakini la pili ni kwamba anasema ni payment, wanataka kulipwa. Yaani katika zile mali zao ambazo kimsingi zimeharibiwa, wanahitaji kulipwa fidia.
Ndio. Walipwe fidia. Hili ni jambo la pili ambalo litafanya vita vikome.
La tatu, wanataka jumuiya ya kimataifa litengenezwe azimio, kwa sababu jumuiya ya kimataifa huwa wanatengeneza convention, wanatengeneza declaration na wanatoa recommendation. Wanataka jumuiya ya kimataifa ikae, kuna Umoja wa Mataifa, itengenezwe azimio kwamba Irani haitashambuliwa tena. Kwa hiyo hayo mambo matatu kama yasifanyika, wanasema wapo tayari kupigana mpaka Yesu anarudi, mpaka kiyama.
Paka kesho kutwa.
Sasa ukitazama vile vile hii inaonyesha namna gani sasa Irani ana negotiation power, yani ana turufu ya maamuzi kwenye meza mazungumzo.
Lakini kumbuka UN walishaketi, na walipoketi ile juzi, yani kuamkia jana, jana asubuhi sisi ndo tulikuwa tunaona kwa kula wameketi, si ndio? Moja ya kitu alichokizungumza ni kutaka Iran iache kushambulia, si ndio? Ndicho ambacho wametoka nacho. Huyo Iran kwenye kile ambacho kimehutubiwa jana, wanawarudishia tena UN. Bana, sikiliza bana, fanya hivi, muda unatukimbia sana. Nimeona pia upande wa pili, wakati umesema kuhusiana na Iran kusitisha vita mambo yao matatu. Nimeona pia Trump anasema na wenyewe wako tayari kuendelea na vita mpaka muda wote watakaamua wao kuacha kule.
Kabisa.
Angalia nguvu ya UN, alafu malizia na hili.
Yes, kwanza UN sio relevant katika kutatua changamoto za kiulimwengu. Jumuiya ya Umoja Mataifa umesha feli kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna mizozo zaidi ya 80 na Umoja Mataifa hajawahi kufanya chochote cha kwanza. Kwa hiyo Umoja Mataifa kwanza haukuanzishwa wala dunia haikushirikishwa. Ulikuwa ni umoja umeanzishwa na nchi washindi ambao walikaa kwa lengo wasipigane wao. Kwa umoja huwezi kuona suluhu katika Umoja wa Mataifa, la kwanza. Lakini la pili, malengo ya Trump na Irani, malengo ya Trump na Netanyahu yapo very clear, ni kujaribu kuondoa kabisa utawala wa Irani.
Sawa, Netanyahu. Swali ambalo Benjamin Netanyahu mpaka kwenye comment huku ukipita watu wanazungumzia swala hili. Kile ambacho jana tumekishuhudia ni kweli Netanyahu yeye ameonekana mchungu kwa dakika mbili hizi. Netanyahu ni yeye ameonekana na kile ambacho kimeoneshwa kwenye vyombo mbalimbali hasa vya habari vya huko, au bado Netanyahu haonekani? Benjamin
Kutokana na vyombo vya habari vya Mashariki ya Kati na vyombo vya habari vya Asia ya Kusini, Netanyahu hajaonekana.
ndiyo.
Hii ni siku ya 5.
Bana, sasa hilo liko clear, umesikia mchambuzi? Maana sio kusema jana kulikuwa na zile zimevujishwa vujishwa kwamba amefanya nini, ametembelea sijui
Vyombo vya habari vya Israel ndo vinatoa footage. Vyombo vya habari vya Israel vinatoa footage kwamba Netanyahu hamuonekana, lakini vyombo vya habari vingi vya Mashariki ya Kati vinaripoti kwamba Netanyahu hajaonekana.
vya Israel, ametembelea sijui wapi.
Kuna debate mbili hapo kwamba hizi picha ambazo zinatolewa ni picha ambazo zilikodiwa.
Hajaonekana. Wamerekodi yani wakati bado yupo,
Yes. Bado yupo. Kwa sababu Netanyahu katika makazi yake alishambuliwa na kaka yake Aido Netanyahu amepoteza maisha, amefariki.
amefariki.
Sasa Aido Netanyahu
Anaitwa nani? Na hili ni taarifa rasmi ambayo ilitolewa ile juzi.
ilitolewa tangu juzi. Kwa sasa vyombo vya habari vya vingi vya Mashariki ya Kati vinasema kwamba, na hata vyombo vya habari vya Iran vina claim kwamba Netanyahu alikuwa ni mlengo, lakini tusahau kuweka very clear, kuna vita, propaganda huwa ni silaha.
Kwa hiyo ifahamike hiyo.
Yani propaganda huwa ni silaha.
Wanaweza watu wakazusha ili iwe sehemu ya propaganda.
Yes. Kwa sababu unatumia mkakati wa mawasiliano kuweza kushawishi na kuweza kupelekea hisia hasi kwa upande wa pili. Kwa hiyo ni silaha.
Sawa. Kwa hiyo bwana, kuna picha jana zilikuwa zimeonekana kwamba bwana Netanyahu ametembelea wapi bandarini.
Aenda bandarini, si majeshi, si wapi.
Ndio maana nikasema niulize. Ukumbe uliiona.